Nimeisikiliza hotuba na mimi na naomba nikubaliane na yote ambayo waliopita wameyasema kuhusu uongo na upotoshaji na vitu ambavyo wamevizungumza.
Ndiyo.
Lakini naomba niongeze mambo yafuatayo.
Mm.
La kwanza, nafikiri ni muhimu kufahamu alikuwa anazungumza na nani.
Mhm.
Hakuzungumza na Watanzania, alikuwa anazungumza kwa niaba ya Watanzania.
Mhm.
Anazungumza na dunia kwa niaba ya Watanzania.
Ndiyo. Mhm.
Sasa katika hotuba za aina hii,
Mhm.
hizi huwa ni hotuba za kujisifu, huwa sio hotuba za kwenda kuanika mauchafu yao kwenye hadhara ya dunia.
Mhm.
Kwa hiyo hutegemei akazungumze jinsi ambavyo serikali yake inakandamiza wapinzani hivi tunavyozungumza. Hawezi akazungumza jinsi ambavyo wanafungulia watu kesi za uongo. Hawezi akazungumza haya ambayo tunayafahamu hapa, kwa sababu hazungumzi na sisi, anazungumza na dunia na hataki kuanika uchafu wake kwenye hiyo hadhara ya dunia.
Mhm.
Na vile vile anazungumza na dunia ili sio tu kuonekana mzuri, lakini vile vile kupata huruma ya dunia.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo lazima tuelewe hiyo kwamba hakuwa anazungumza na sisi, anazungumza ostensibly kwa niaba yetu, anazungumza na dunia juu ya Tanzania yake.
Mhm.
Lakini naomba nizame kidogo nyuma ya haya mapambo ya hii hotuba yake.
Mhm. Mhm.
Nafikiri la kwanza, hii ni hotuba ya kumkana kama sio kumzika John Pombe Magufuli.
Mhm. Mhm.
Why?
Ehe.
Magufuli hakuwahi kukanyaga nje ya bara la Afrika. Hakuwahi kwenda kuzungumza Umoja wa Mataifa. Hakuwahi kuzungumza, alienda AU mara moja tu.
Mhm.
Alienda kwenye vikao vya SADC nafikiri mara moja au mbili. Hii kelele yote kwamba sisi tunapenda multilateralism ni kuungana kama sio kuzika hiyo aspect ya Umagufuli.
Mhm. Mhm.
Magufuli, jumuiya ya kimataifa walikuwa mabeberu.
Mhm.
Rais Samia ameenda kwa mabeberu na kwenda kuwapigia magoti na kuwaambia tusaidieni.
Mhm.
Magufuli alikuwa anasema sisi ni donor country, sisi ni nchi tajiri, hatuhitaji hawa mabeberu, hatutaki nini. Alikuwa anawatukana. Mama amekwenda amesujudu mbele ya hawa waliokuwa wanaita juzi na jana wanaita mabeberu. Ni kumkana kama kumzika Magufuli katika hilo.
Mhm.
Hata kwenye COVID
Mhm.
Magufuli aliyesababisha tusipate chanjo mapema ni Magufuli na serikali yake, akiwemo mama mwenyewe, sio jumuiya ya kimataifa. Leo mama anasema nchi zenye ziada ya COVID, ya vaccines zitugawie. Ni kumkana kama sio kumzika Magufuli. Sasa kuna mengine nafikiri ni muhimu tukajiuliza
Ehe. Ndiyo.
imekuwaje? Magufuli alikuwa anatuambia miaka yote tangu COVID imeingia uchumi ulikuwa unakuwa, tumeingia uchumi wa tatu, uchumi unakuwa 7%.
Mhm.
Leo not in so many words, lakini leo amesema tuko hoi bin taabani.
Mhm.
Bila kusaidiwa na hao waliokuwa wanawaita jana na juzi, waliokuwa wanawaita mabeberu.
Amesema kwa maneno yake hizi uchumi unge collapse, uchumi ungeanguka.
Amekiri.
Kwa hiyo ni hotuba ambayo usipotazama sana haya mapambo haya, ni hotuba ya kumkana Magufuli, na hiyo iko imelengwa zaidi kwa mataifa makubwa hasa ya magharibi ambayo yalikuwa yamechoshwa sana na mambo ya Magufuli. Sasa kwa sababu hatukuwa na COVID hawakusikiliza. Leo anataka kusema kwamba tumenyimwa chanjo. Hatukunyimwa chanjo, hatukuzitaka, na tulisema hadharani. Rais wetu na serikali yake walisema hadharani kwamba hakuna chanjo, zisije, njama za mabeberu kumaliza. Hiyo anamkana kama sio kuzika hiyo nini, hilo nini, hiyo ghost ya nani ya nani ya Magufuli.
Legacy. Kwa hiyo
Swala la msingi ni kwamba hii hotuba inamdanganya nani? Hii hotuba haidanganyi mtu yeyote kuhusu demokrasia, haki za binadamu. Mabalozi wa nchi zote za magharibi wanashinda nani kwenye mahakama ya nini ya Sinza pale kufuatilia kesi ya kiongozi mkuu wa upinzani nchini ambaye kila mtu anajua amefunguliwa kesi ya nini ya uongo.
Ndio.
Rais umetangaza mara nyingi tu kwamba jeshi la polisi liache kufungulia watu kesi za uongo, halafu katikati ya mazungumzo yake wanamsingizia kiongozi wa upinzani uongo.
Ndio.
Anamdanganya nani?
Kwa hiyo wewe unaona kwamba hii story yote ambayo ametoa na pamoja na lugha nzuri aliyosema Thabit kwamba itavutia, lakini unaona kwamba haina impact.
Hawa mabalozi hata kidogo, hata kidogo.
Sasa
Inabadilisha, inathibitisha tu kwamba anahangaika bado na kivuli cha Magufuli. Kama nilivyosema, hawa wazungu watasema kwamba this is a clear departure to John Pombe Magufuli, kwa sababu lugha ya unilateralism ndio iliyo define John Pombe Magufuli. Sasa Mama Samia, kama mnavyosema tusimuite mama, Rais Samia amewarudia na kuwaambia jamani, nimeachana na huyo mtu. Ndio maana ya multilateralism. Na ndivyo
Ya low uptake ni nini?
kama nilivyosema, anazungumza na dunia, hazungumzi na nyie. Sasa hawezi akaenda Umoja wa Mataifa akasema kwamba zoezi la chanjo limeshindikana kwa sababu ya kina Gwajima, ambayo sasa wameyakuza hawa kina Gwajima.
Kwa hiyo tuseme kawasingizia, kawasukumizia lawama, kanawa mikono, kasema mimi nilikuwa sihusiki, ni hawa na huyo mkuu wao ameshaondoka, mimi sasa nakuja na awamu nyingine.
Sasa hawezi, hajasema hivyo, hajasema, akisema hivyo huku Magufulistas watammaliza. Maliza. Kwa hiyo anakwenda ku it's a coded message.
Kwa hiyo ni coded message.
Lakini ukisoma sawasawa hicho ambacho amekisema, maana yake ni hiyo kwamba jamani, tunarudi, imetushinda yale mambo ya ubeberu sijui nini, tumeshindwa, hela hatuna, tupeni hela, tupeni chanjo.
Ndio.
Ndio hivyo.
Sawa